Wakati nazisikia hizi stori za Harmonize kutoka na aliyekuwa mke wa Haji Manara, nilikuwa nahisi kama utani. Unajua watu wengi sana walikuwa wanatoa comments zao na wengine walikuwa wanasema kwamba tumemuona sehemu fulani na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana na imeweza kuwagusa watu wengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda ikawa ni kweli. Sasa nimekuwekea hizi video hapa. Ni moja kati ya video ambazo mimi nimezikamata, wanasema nimezinyaka bana, video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa the same supermarket ambayo yupo pia aliyekuwa mwanamke wa Manara ambaye anafahamika kama Rushaynah, si ndio bana? Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kunishangaza mimi na nikasema kumbe hiki kitu kinaweza kikawezekana kabisa. Yaani kwamba sio kwamba ni utani, yani inaweza ikawezekana kabisa Harmonize akatoka na huyu mwanamke, na tunafahamu alikuwa ni mke wa mtu, si ndio? Na kama umefuatilia vizuri siku ya kuzaliwa ya Haji Sunday Manara, ameweza kuzungumza namna ambavyo alikuwa anatamani kuachana na mwanamke wake, na ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana wakacheka. Moja kati ya kauli ambayo alizungumza Haji Sunday Manara, alisema kwamba wakati tu amemaliza kufunga ndoa na Rushaynah alitamani kuachana naye, yani alitamani ndoa ivunjike. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wakahisi huenda hili penzi la Harmonize na Rushaynah lilikuwa ni penzi ambalo ni la muda mrefu pia, na labda kulikuwa kuna usiri usiri ambao ulikuwa unaendelea ndani yake. Sasa bana, hii video inamuonyesha Rushaynah akiwa supermarket kama ambavyo unaitizama. Ni video ambayo nimeweza kuipata katika sehemu zetu nyeti kabisa. Na hii video nyingine ambayo inafuata hapo, unamuona hapo ni Harmonize pia naye akiwa anafanya shopping. Harmonize anafanya shopping kwenye hiyo hiyo supermarket ambayo tunachokiangalia kwa Rushaynah ni kwamba ye yupo tu anatembea tembea anaangalia. Lakini pia ukiangalia kwa Harmonize, mzigo ambao ameubeba ni mzigo wa kutosha. Sasa unajiuliza hivi vitu vyote ni vya Harmonize peke yake? Basi unapata majibu ya kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Na nikukumbushe tu kwamba baada ya Rushaynah kuonekana Konde Gang, watu wengi sana walianza kuzungumza kwamba huenda ndio ikawa mahusiano yameanzia hapo. Lakini sasa kinachosemekana, haya mahusiano yameanza mbali sana, yameanza muda mrefu zaidi. Watu wengi wanahisi hivyo. Na hiki ambacho nimekiona, mahemezi ambayo ameweza kuyafanya Harmonize hapa na Rushaynah ni mahemezi makubwa sana ambayo yanatufanya tuseme kwamba Harmonize pamoja na Rushaynah wapo pamoja. Kama unakumbuka kipindi ambacho Harmonize alikuwa na Kajala, hizo shopping ambazo alikuwa anazifanya zilikuwa pia ni shopping za maana. Unaangalia hicho cha kubebea supermarket kimejaa, kuna vitu vingi, mazagazaga mengi. Sasa ukijiuliza tu bachela kama Harmonize kweli ana mpango wa kununua vitu kama hivyo, tizama hii video uone hivi vitu kweli ni vya Harmonize peke yake. Basi ni moja kati ya video ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana, ile ya kwanza ya Harmonize alionekana, ambayo Rushaynah alionekana na Harmonize Konde Gang, lakini Harmonize hakuonekana, ila alionekana yuko pale kwenye mjengo wa Harmonize. Lakini hii pia ni kama hisia zao sasa zinataka kushindana bana. Unajua zile wanasema kwamba wameshindwa kuzuia hisia zao mpaka wanaamua sasa kuonesha kwamba mimi niko supermarket moja pamoja na mtu wangu. Lakini pia jamani, tukizungumza tu kwa upendo, hata we mtazamaji ambaye unatizama mimi hapa, unamuonaje Rushaynah? Ni pisi ya kwenda, si ndio? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kama na wewe unaona Rushaynah ni pisi ambayo inamfaa Harmonize, kwa sababu mimi upande wangu ni pisi fulani hivi imenyooka, pisi ya kwenda kabisa. Kwa nini Makonda asipite nayo? Na ukizingatia saizi ni kama yuko single, hana mtu, si ndio? Tumwachie Rushaynah bana. Hii video ambayo nimeipata, nimezipata sehemu nyeti zaidi kwa sababu Rushaynah hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Harmonize ndio ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hasa mimi wakati naitafuta ya Rushaynah nikaipata sehemu ambayo ni ya tofauti zaidi, yani hajaposti kabisa kwenye ukurasa wowote wa Instagram na wadaku bado hajaipata. So niambie kwenye sehemu ya comment, hili penzi je, litakuwa kama penzi la Kajala pamoja na Harmonize? Kutakuwa kuna ukubwa huo ambao tuliuona kipindi hiko, watu wanaonekana kwenye mabango, marenji, unajua mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pia hapo nyuma nimekuwekea story ya Ibra ambaye pia ametoka kumposti hivi punde tu, kamposti Kajala na akasema wanaendana sana, wanafanana na vitu kama hivyo. Niambie kwenye sehemu ya comment, Rushaynah na Harmonize watapendezana au ndo basi tena? Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram As a Bongo TZ, Bongo Touch, I go by the name JS.
Dar es Salaam still be the best, man.